Kenyatta katika shughuli ya kuwaidhinisha majaji wa mahakama ya rufaa sharti waidhinishwe na rais mwenyewe. Hii ni kauli ya Jaji Mkuu Martha Karambu Koome katika hafla ya kuapishwa rasmi kwa Jaji Daniel Musinga kama rais wa mahakama ya rufaa. Jaji Koome amesisitiza kuwa hatua ya rais kuchuja sita hao huenda ilikaleta mgawanyiko katika idara ya mahakama.
Uamuzi wa Rais Uhuru Kenyatta kuondoa majaji sita katika orodha ya 40 walionuiwa kuwa majaji wa mahakama ya rufaa umezidi kuzua minung'uno. Katika hotuba yake wakati wa kuapishwa rasmi kwa Jaji Daniel Musinga kama jaji wa mahakama ya rufaa, Jaji Mkuu Martha Koome hakusita kumsuta Rais Uhuru Kenyatta kwa uamuzi wake wa kutowateua majaji wa sita waliopendekezwa na tume ya mahakama nchini. Koome akimtaka Rais Uhuru Kenyatta kuwateua wasita hao, huku akisisitiza kuwa kamwe hawatalegeza kamba licha ya vitisho kutoka kwa wanasiasa na watu binafsi. Jaji wa mahakama ya upeo William Ouko akionekana kumpa Jaji Koome mzigo huo wa kutatua suala hilo la mzozo wa kuapishwa kwa majaji waliotemwa na rais, huku akimtaka Jaji Koome kutumia udiplomasia wake kumshurutisha rais kuapisha majaji sita waliotemwa katika zoezi nzima. Haya yalijiri huku Jaji Mkuu Martha Koome akifuata nyayo ya mtangulizi wake David Maraga kutoa wito kwa serikali kuipa idara ya mahakama fedha zaidi, akionya kuwa huenda ikawa vigumu kupunguza mrundiko wa kesi iliyoko mahakamani.
I want to take this opportunity to reiterate my position as the Chief Justice and as the chairperson of the Judicial Service Commission and state that all persons recommended by the JSC and as directed by the Constitution must be appointed as judges. That is the law. I am a judge. I do not want to enter into any controversy because at the end of the day I shouldn't. I'm an adjudicator. But I'm duty bound to reiterate this position and continue to call on His Excellency the President to appoint the remaining 6 judges, 4 of whom would be joining this court.
Chief Justice salute!
Kwa upande wake, Jaji David Musinga alisisitiza umuhimu wa asasi zote za serikali kufanya kazi kwa pamoja. Maneno haya yalitiliwa wino na Spika wa Bunge Justin Muturi. Baada ya uapishwaji wake rasmi kama jaji wa